Wengi sana. Haki ya kujua nini anapaswa kukuambia polisi kabla hajakukamata. Haki ya kujua ni muda gani unapaswa kukaa kituo cha polisi kabla ya kufikishwa mahakamani. Haki ya kujua kwamba hustahili kupigwa makofi wala mateke wakati wa kukamatwa ni haki ambayo wananchi wengi wangependa kuijua, kwa sababu kwa mazoea na kwa bahati mbaya baadhi ya wananchi wanaamini kwamba kukamatwa na polisi ni kupigwa mateke, ni kurushwa kichurachura, ni kukalisha chini, vitu ambavyo vyote haviko katika sheria. Nguvu stahiki inatakiwa pale tu ambapo mkamatwaji anakataa au anapinga kwenda katika kituo cha polisi kwa ajili ya hatua zaidi. Lakini kwa uelewa wa wananchi wa kawaida wanajua kwamba jambo la kwanza kabla ya taarifa salamu ni kofi. Sasa hiyo si sawa. Nafikiri watu wa elimu watapata fursa ya kuelesha wananchi kwamba kabla polisi hajakukamata una haki ya kujua jina lake, cheo chake, kituo chake cha polisi anachofanyia kazi, kwa maana ya urahisi zaidi utambulisho wake, na kukueleza kwa nini anakukamata na kukupeleka kituo cha polisi. Na wajibu wako ni kukubali kile alichokuambia na kwenda polisi. Hutapigwa kofi wala teke wala hutarushwa kichura. Lakini vile vile ukiwa polisi utakuwa na haki ya kujua kwamba kabla ya kutoa maelezo yoyote bali na jina lako, anwani yako na unapokaa, una haki ya kumuita ndugu, rafiki, wakili au mtu yoyote awepo wakati wa kuhojiwa. Lakini sheria ukiisoma vizuri inaelekeza kwamba msimamizi wa mirathi lazima awe na sifa hizo mbili: awe na maslahi ya kusimamia mirathi na vile vile awe na maslahi kwenye ile mirathi. Sasa tunafanya makosa ya kiufundi kuwateua watu ambao maslahi yao ni kuitumia ile mirathi. Unaposema mwenye maslahi na ile mirathi, maana rahisi ni kwamba ni mmoja katika warithi wa ile mirathi, na huyo mwenye maslahi na ile mirathi awe tayari kusimamia. Huyo ana interest katika kuadminister, interest in administration of the estate. Kwa hiyo huyo ana maslahi katika kuisimamia. Anaweza kawa ni mrithi lakini hataki kusimamia, kwa hiyo hana maslahi, hana nia ya kusimamia, hana maslahi. Huyo ukimteua utaleta matatizo. Lakini anaweza akawa ni mrithi, kwa maana ana haki ya kurithi kulingana na sheria itakayotumika, lakini pia ana maslahi, ana nia ya kusimamia ile mirathi, kwa maana kwamba ana nia kukusanya mali za marehemu na ana nia nzuri ya kuzigawa kwa wale wenzie ambaye kwa pamoja wanarithi. Shida tulionayo Tanga ni kwa watu wanaotokea kutaka kusimamia, akisema anasimamia maslahi ya wenye maslahi na mirathi. Yeye anasema kwamba hawa ninaotaka kuwasimamia na wafahamu, nataka wapate haki yao, lakini yeye hana haki kwenye ile mirathi. Haki yake iliyofichika ni kunufaika na ile mirathi, na mwisho wa siku ndio tunapopata haya matatizo kwamba wanufaika kwa maana ya wajane na watoto hawanufaiki, anakuja kunufaika mtu wa tatu, na hawa ndio wanaong'ang'ania kubaki kusimamia mirathi kwa maisha yao yote, ambayo ni kinyume cha sheria. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na waheshimiwa wananchi, napenda nitoe ufafanuzi kidogo katika eneo hili la sheria ya ndoa dhidi ya sheria ya mirathi, kwa sababu hapa napo kuna changamoto kubwa sana. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya ndoa na mirathi, kwa sababu ndoa ndiyo inayotoa uhalali wa kurithi. Vijana wetu na sisi wananchi kwa ujumla tumekuwa tukiishi katika maisha ambayo kisheria hayaitwi ndoa.
Wanapeleka mtoto na wanafanya mambo
Kuna wenzetu vijana wetu na wengine watu wazima, anaweza amekaa na mwenzie kwa zaidi ya miaka 10 lakini hawana ndoa, ama ya kimila ama ya kiserikali au ya kidini.
target.
Na inatokea bahati mbaya mmoja kati yao anafariki. Hapa ameachwa mke ambaye hana ndoa na ameachwa watoto ambao kiasili au kisheria si watoto wa ndani ya ndoa kwa sababu hakukuwa na ndoa.
Sasa hawa wanarithi namna gani? Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, kwa sababu hili mnahusika kwenye sheria, hakuna sheria maalum inayoeleza kwamba hawa haki yao iko wapi, kwa maana katika sheria ya ndoa na katika sheria ya mirathi, kama anakubaliana nao. Lakini ninachosema ni kwamba kuna tatizo katika sheria zetu za usimamizi wa mirathi na sheria za ndoa, na zinawapa tabu wale wanaoachwa baada ya marehemu kufa. Kwamba mimi nimekaa na marehemu miaka 20, lakini hatuna ndoa ya serikali, hatuna ndoa ya dini na hatuna ndoa ya mila. Haki yangu iko wapi katika mali alizoacha marehemu? Lakini pia kuna jambo lingine ambalo wadau wa sheria mnapaswa kuliangalia wakati wa kutoa elimu. Wakati wa kugawa mirathi, imekuwa ni tabia kwamba akifa baba, basi vitu vyote alivyoacha baba vinachukuliwa kwamba ni vya marehemu, kwa hiyo vigawiwe. Tunasahau kujiuliza kama baba na mama wangeachana kabla ya baba kufa, kungekuja na hoja kwamba mama amechangia nini kwenye mali aliyopata baba.
La kwanza, maadhimisho haya yanakuja kwenye mkoa wetu katika kipindi ambacho tumetoka kwenye uchaguzi, na matarajio ya serikali ya awamu ya tano inaongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni kwa watumishi wa umma kuendelea kuchapa kazi. Ziko kero zinazogusa maslahi na maendeleo ya wananchi wa mkoa wa Tanga, na katika ziara zangu za mara kwa mara kuwezeka mikutano ya hadhara kusikiliza changamoto za wananchi, yamekuwepo matatizo na malalamiko ya muda mrefu. Zimekuwepo changamoto zinazogusa kila mara, kila sehemu ukienda, na moja ya changamoto hizo ni migogoro ya ardhi. Ardhi ni moja ya tatizo kubwa, na jitihada za wakuu wa wilaya wamekuwa wakiendesha misaada ya kisheria katika maeneo yao, na niwapongeze sana, na wamekuwa wakipata msaada wa chama cha wanasheria wakiongozwa na ndugu Tumaini, na wenyewe nawashukuru sana sana sana. Kwa hiyo katika jitihada za kutafuta ufumbuzi wa kero, moja ya matatizo makubwa chama cha wanasheria na viongozi wetu kwenye wilaya imekuwa ni migogoro ya ardhi. Kwa hiyo rai yangu na matumaini yangu kwa wananchi, watumie fursa iliyoko hapa, kwa wadau wengi zaidi kuwepo hapa, ili zile changamoto za kisheria walizonazo waje wapate msaada wa kisheria ili waweze kupata ufumbuzi wa kudumu. Lakini la pili, nifarijike kuona kwamba shughuli hii haitaishia hapa, itakwenda kwenye halmashauri zetu, itakwenda kwenye wilaya zetu, na itaenda kutoa mafunzo kwa wadau na wahusika muhimu wanaohusika na kutoa haki kwa wananchi wetu. Niombe kwa wale ambao watahusika kwenye hizi training watumie nafasi hiyo vizuri kusikiliza, na kama kuna maeneo yana changamoto basi waulize waweze kupata ufafanuzi. Niwasihi sana watumishi wenzangu serikalini, tujiepushe na yale ambayo yako kwenye taratibu za kisheria, na hata yale ambayo yako kwenye taratibu za kisheria kama yanahitaji tafasiri ya kisheria, nani mwenye haki, tuwashauri wananchi wetu waende kwenye taratibu za kisheria waweze kupata hizo haki. Kwetu sisi serikalini itakuwa ni rahisi zaidi kusimamia yale ambayo yameamuliwa na mahakama zetu. Tusipofanya hivyo, tukafanya maamuzi ambayo yatakinzana na mwenye haki, akienda mahakamani inakuwa fedheha kwa serikali na inakuwa fedheha kwako mwenyewe. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwasihi wananchi wanakuja na malalamiko, wanagombania eneo, uelewi nani anasema ukweli, hakuna mwenye document. The best approach, tuwaelekeze waende kwenye taratibu za kisheria ili hatimaye mahakama zikitamka huyu ndio mwenye haki, akija kutafuta haki, mahakama ilishanipa haki lakini ashindwa kupewa haki yangu. Sasa sisi serikalini ndio tuchukue hatua za kuhakikisha haki za watu wanazipata.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka huu kama ilivyoelezwa na msajili ni kwamba maadhimisho haya kwenye mkoa wa Tanga yataenda sambamba na kutoa mafunzo kwa watendaji wa ngazi mbalimbali kwenye wilaya zote. Lengo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba hatujaacha jukumu la kuwaelimisha wananchi kuhusu masuala ya kisheria na msaada wa kisheria na kutatua kero zao.
Lakini tumeona lazima tuimarishe mfumo wa utendaji wa serikali kwa viongozi na watendaji mbalimbali ambao wanahusika na wako karibu na wananchi, kuhakikisha wanapata elimu ya msaada wa kisheria na elimu ya namna ya kutatua migogoro. Lengo ni kupunguza malalamiko na kuwezesha wananchi kuweza kujikita zaidi kwenye shughuli za maendeleo baada ya kujikita katika migogoro ambayo inaweza ikamalizwa na viongozi wetu walio mpaka ngazi za vijiji na vitongoji na mitaa. Ni vyema nitoe rai kwa wananchi, tujifunze kuandaa wosia ili kuepusha migogoro inayotokea mara tu mmoja wa wanafamilia anapofariki, na hususani wanababa. Tukiwa na nyaraka zilizoandaliwa kwa mujibu wa utaratibu, hizo wosia na kusajiliwa, mara tu Mungu anapokuhitaji kuchukua mbele ya haki, utakuwa umetusaidia kutatua changamoto zinazowakabili wakina mama wajane pamoja na watoto. Hivyo ni wasihi tusiogope kuandika wosia. Sio kwamba unajishuhudia kifo, bali unafanya maandalizi mema ili baada ya kufa kusiwe na migogoro kwenye familia yako.
Mimi naitwa Dr. Zakayo Robert Lukumai, ni naibu mkuu wa taasisi ya mafunzo ya wanasheria kwa vitendo. Katika maadhimisho haya namwakilisha mkuu wa taasisi ya mafunzo ya wanasheria kwa vitendo Tanzania, Jaji Dr. Bernard. Ndugu mtangazaji, umesema swala ambalo ndio ukweli ulivyo kwamba Watanzania wengi hawafahamu sheria, na kwa bahati mbaya sana sasa hawafanyi yale makusudi ya kutaka kufahamu sheria hadi tatizo litokee. Tatizo likitokea ndio watu wanaanza kutaka kujua sheria, na wakati huo tatizo limetokea. Wito tunaotoa sisi kama Law School ni wananchi kuwa na tabia ya kuweza kujisomea sheria kwa njia mbalimbali. Tunatoa vipindi vingi kwa njia ya mitandao, lakini pia kwa njia ya television, kwa njia ya redio, na kwa waweze pia kutumia wiki hii ya msaada wa kisheria waweze kupata elimu juu ya migogoro mbalimbali ambao wanakabiliana nayo.
Sheria na Haki za Binadamu, yani Legal and Human Rights Center wako hapa. Tuna Tanzania Network of Legal Aid Providers, yani TANLAP. Tuna Tanzania Paralegals Network, yani TAPANET. Tunacho chuo cha uongozi wa mahakama Lushoto IJA.
RITA pia tutakuwepo katika wilaya ya Ukerewe kwa ajili ya kutoa msaada wa kisheria juu ya masuala yote yanayohusiana na taasisi yetu, hususan masuala ya mirathi, wosia, ndoa, talaka, kutaka kusajiliwa vyeti vya
Tuna wakala wa usajili, udhamini, ufilisi, yani RITA. Tuna taasisi ya mafunzo ya wanasheria kwa vitendo, yani Law School. Tuna wenzetu wa Enviro Care tuko nao hapa.
Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote wanahitaji kujua mambo mbalimbali kuhusiana na RITA.
Tuna kituo cha msaada wa kisheria Tanga na wenyewe tuko.
Na katika siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia mwaka huu, TANLAP itashirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa na msajili msaidizi wa watoa huduma msaada wa kisheria mkoa wa Kagera kufikia magereza 9 yaliyoko katika wilaya zote za mkoa wa Kagera kutoa huduma ya msaada wa kisheria kwa watu walioko katika vizuizi hivyo. Lakini pia TANLAP inaendelea kuelimisha jamii kupitia wanachama wote wanachama wake ambao wako katika mikoa yote ya Tanzania, na kwa wiki hii wapo katika maeneo yao.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.